Baada ya kucheza mechi 18 za ligi kuu bara na kuruhusu mabao 18, benchi la ufundi la Simba limebainisha kuwa watafanyia kazi makosa yanayotokea kwenye mechi zao katika uwanja wa mazoezi. Ngoma ni nzito kwa ukuta wa Simba katika kutoruhusu mabao ya kufungwa kwenye mechi za ligi, ambapo kwenye mechi tatu mfululizo imeshuhudia ikifungwa jumla ya mabao 4. Ilikuwa Simba 1-2 Tanzania Prison, mchezo uliochezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Coastal Union 1-2 Simba, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga, na Simba 3-1 Singida Fountain Gate, mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Wakati ukuta ukiruhusu mabao 4 kwenye mechi hizo 4 mfululizo, ni mabao 6 yamefungwa na safu ya ushambuliaji ya Simba, huku mwamba Michael Fled akifunga mabao 2 kwenye mechi 2 mfululizo, ilikuwa dhidi ya Coastal Union na Singida Fountain Gate. Selemani Matola, kocha msaidizi wa Simba, amesema kuwa watafanya kazi makosa yanayotokea kwenye safu ya ulinzi ili kutoruhusu mabao katika mechi zijazo. Ushindani ni mkubwa na kuna makosa ambayo yanatokea ikiwa ni safu ya ulinzi kuruhusu mabao. Ambacho tunakifanya ni kufanyia maboresho hasa kwenye eneo la uwanja wa mazoezi. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.